Sasa hivi vitu vitatu nilivyovisema, high blood pressure, whether high or low tuseme, alafu cerebral atherosclerosis, yani building up of plaques, zile blood fats na nini zinajijenga kwenye mishipa, au cerebral arteriosclerosis ambayo tunasema ni ile hardening of artery. Na kuacha kidogo, lakini univumilie tu, kuna mahali nataka nifike na watu wangu.
Sawa.
Okay.
Na mimi nitaelewa tu.
Yes. Sasa hivi vitu vyote asilimia kubwa ni lifestyle. Na kuja kwenye mada yangu sasa.
Ndio.
Asilimia kubwa ni lifestyle.
Style.
Ukiona mtu presha yake inamsumbua, maana yake kuna mahali fulani kwenye ulaji wa vyakula huko alishazingua, ama alikuwa ni mtu anayekunywa sana pombe.
Kashazingua. Pombe.
Okay? Na hapa ni vijana kuchukua tahadhari, maana kuna vijana sasa hivi wanapiga maji sana. Wewe unapiga maji kwa sababu viungo bado vina nguvu nguvu.
Tunatoka leo. Tunatoka leo.
Unakuta anapiga maji, anachukua boda boda na drive anavyotaka mwenyewe, gari ana drive, bado ana misuli.
Nguvu zipo.
Lakini hapo mbeleni kuna fainali pale.
Fainali uzeeni wanasema.
Fainali uzeeni. Kwa hiyo unywaji wa pombe kupindukia, matumizi ya tumbaku, bidhaa za tumbaku, yaani unakula masigara, unakula na hizi labda unavuta bangi, unakula sigara, unavuta mashisha haya, unakula vitu ambavyo moshi moshi unaingia sana mwilini.
Ndio. Mashisha sijui anaita. Moshi moshi unaingia sana mwilini. Vijana sisi.
Yes, unakwenda una damage mishipa ile, una slow down blood circulation, damu inaenda taratibu, haifati utaratibu unavyotakiwa. Matokeo yake kwa miaka inayokuja mbele, wewe ni victim, wewe ni mteja wa magonjwa ya kustroke. Lakini vyakula tunavyokula, high salt food, vyakula vya chumvi nyingi. Okay?
Ndio.
Unaweza ukala sasa hivi unasema napenda chumvi nyingi. Sawa, chumvi nyingi kwa sasa hivi, bado mapafu yana nguvu, bado moyo una nguvu, lakini miaka mingine hapo mbele utakwenda kuwasumbua madaktari. Matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi. Mtu anakunywa vinywaji vya sukari, vinywaji baridi, sitaki kuvitaja majina. Vinywaji baridi hivi, anakunywa chupa 3-4 kwa siku.
Kwa siku. Yaani mimi nikila wali lazima niongezee na kasoda pembeni.
Yeah, kakinywaji kabaridi.
Ehe.
Alafu unasema safi kabisa, maisha mazuri.
Yaani mimi yani bila mimi siwezi.
Bila hii haiendi.
Yaani mimi nakuwa siko sawa. Uko sawa vipi?
Hauko sawa vipi? Lakini mwili hauhitaji hicho kitu.
Unajizoesha.
Unajizoesha. Umeona pale? Kwa hiyo matumizi ya vinywaji baridi vyenye sukari nyingi si salama. Lakini unasema mimi sinywi pombe. Okay? Mi bwana pombe situmii. Pombe ni hatari kwa afya yangu. Lakini mbona unakunywa vinywaji vya sukari 3-4 kwa siku?
Yale yale.
Yale yale. Kwa sababu kimoja tu kina zaidi ya vijiko 12 vya sukari. Kinywaji kimoja tu hicho kina zaidi ya vijiko 12 vya sukari.
12 vya sukari.
What about 4? Maana yake unapiga 48 kwa siku.
Vijiko 48 vya sukari kwa siku.
Na hiyo ni siku moja. Kwa wiki unatembea zaidi ya vijiko 200 na kitu. Unakimbia kuwa duka la sukari, lakini
Mwilini. Viroba vimekusanyana.
vinakusanyana. Haya, tuache hao wanaosema kwamba mimi sukari situmii, nimeacha kabisa miaka mingi sukari. Lakini anapiga wanga kwa wingi, yani chakula cha wanga. Kuna taasisi moja imefanya utafiti, umekuja kugundua kwamba matumizi ya chakula cha unga wa mahindi, kila mara unakula mwingi, unakula mwingi, unakula mwingi, chakula kinachotokana na hiyo, bado pia unachakata sukari kwa wingi sana kwenye mwili wako.
Ndio.
Sasa lazima tuwe na kiasi kwenye vyakula, na lazima tule kwa ajili ya afya, sio tule ili tushibe.
Ndio.
Yes. Nafikiri umenielewa vizuri.
Nakuelewa sana.